Ni wakati wa kuwaeleza wananchi wa Tanzania ukweli, wajue ukweli ili tuweze kushikamana sana kwenye vita hii ya kiuchumi inayoendelea. Mheshimiwa Spika, mfano ni mjadala unaoendelea sasa, mjadala wa National Cake Ngorongoro. Yanasemwa mambo mengi sana Mheshimiwa Spika, na mambo haya yanayosemwa yana pollute mind za Watanzania. Ni vema Mheshimiwa Spika tukaweka mambo sawa sawa hapa mezani kwangu, na ukihitaji Mheshimiwa Spika nitakupatia hapo. Nina ripoti ya TAWIRI. TAWIRI ni Tanzania Wildlife Research Institute ya mwaka 2020 ambayo inaonyesha kwamba idadi ya watu hifadhi ya Ngorongoro kwa miaka 30 mfululizo kuanzia mwaka 1970 na kuendelea mpaka 2018 imeongezeka mara 5 zaidi. Hii ni ripoti utafiti Mheshimiwa Spika. Ukiangalia The Citizen gazeti limenukuu takwimu ya sensa maalum ya Ngorongoro mwaka 2017. Ilikuwa ni sensa maalum kabisa kwa ajili ya National Park ya Ngorongoro. Inaonyesha idadi ya watu ilifika wananchi watu kwenye hifadhi ya Ngorongoro wananchi 98,183 kutoka wananchi 8,000 mwaka 1959. Ukiangalia upande wa mifugo walitoka mifugo 16,100 mpaka mifugo 805,000 kwa muda huo huo Mheshimiwa Spika. Sasa kwa hesabu ndogo tu ambayo haihitaji rocket science Mheshimiwa Spika, ukiangalia eneo la Ngorongoro ni kilomita za mraba 8292. Kwa mwaka 1959 uwiano wa mtu mmoja na eneo ilikuwa hivi: mtu mmoja anakaa kilomita za mraba moja, lakini kufikia mwaka 2019 uwiano ukabadilika. Mtu mmoja anakaa kilomita za mraba 0.084, sawa sawa na hivi kilomita watu 11 wanakaa kilomita za mraba moja. Mheshimiwa Spika, hapo bado sijataja nafasi ya wanyama katika eneo hilo. Naomba niseme hivi Mheshimiwa Spika, hesabu hazijawahi kudanganya. Nimejaribu kuyasema haya yote kwanza ili kuthibitisha hoja ya msingi ya idadi ya watu kuwa kubwa kwenye hifadhi, na ndio maana serikali ikaona umuhimu wa kupunguza idadi ya wananchi na wanyama katika maeneo hayo. Mheshimiwa Spika, wanasiasa na wanaharakati waache kupotosha wananchi kwa kutumia kiraka cha haki za binadamu. Kwenye vita hii Mheshimiwa Spika, naomba nitangaze ninaungana na mkuu wa nchi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kulinda urithi wa Tanzania. Ninaungana na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kulinda taifa na urithi wa nchi wa taifa letu. Ninaungana na wananchi wote wa Tanzania wanaosimama na kulinda taifa letu na urithi wa Tanzania hiyo.